Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu pamoja na Mama Majaliwa, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wote mliopo, Waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wote mliopo, Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Anthony Diallo, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Selemani Kakoso, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu, waheshimiwa wabunge wa kamati inayoongozwa na Mheshimiwa Kakoso pamoja na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani mliopo, waheshimiwa wakuu wa mikoa wa Shinyanga, Mara, Simiyu, Geita na Kagera ambao mko hapa pamoja na ujumbe mliotoka nao kule kwenye mikoa yenu, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, ndugu Eric Hamisi, ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli pamoja na wafanyakazi wote wa kampuni za meli, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, ma-DC, makatibu tarafa na kadhalika, bila kumsahau mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM ambaye yuko hapa, ndugu Heri, viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa, na naona wengi ni viongozi wa CCM kwa sababu CCM ndiyo yenyewe, waheshimiwa madiwani, wawakilishi wa makandarasi, waheshimiwa viongozi wengine mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ninajua uhuru wa mwaka huu ni uhuru wa kweli kwa sababu mvua zinanyesha sana sana sana. Na mimi naamini mvua pia ni baraka kwa wanamwanza na wa kwenye maeneo mengine. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mhandisi Isack Kamwelwe kwa kunialika kwenye tukio hili la uwekaji jiwe la msingi ya miradi hii mitatu, yaani ujenzi wa meli mpya kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu, yenye urefu wa zaidi ya mita 92, ni karibu uwanja mzima wa mpira, lakini pia uwekaji jiwe la msingi la ukarabati wa meli ya MV Victoria pamoja na MV Butiama na ujenzi wa cherezo litakalokuwa kubwa kuliko cherezo lolote katika ziwa Victoria, ambayo kwa pamoja inagharimu shilingi bilioni 153.7. Meli mpya shilingi bilioni 89.76, cherezo shilingi bilioni 36.4 na MV Victoria shilingi bilioni 22.71 na MV Butiama shilingi bilioni 4.9. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunialika. Ujenzi wa meli mpya nimeambiwa umefikia 50% kama maelezo yalivyokuwa yanatolewa na waziri, na cherezo ninaambiwa imefikia 68%. Ukarabati wa MV Victoria naambiwa umefikia 65% na ukarabati wa MV Butiama ni 60%. Hii inanipa uhakika kwamba miradi hii yote itakamilika kwa wakati uliopangwa na hivyo kusaidia kutatua tatizo la usafiri katika ziwa Victoria. Kama mnavyofahamu, Baada ya kuzama kwa meli MV Bukoba, na tunazidi kuwaomba marehemu wote wa ajali ile, Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Naambiwa ilikuwa mwezi wa 5 mwaka 1996, karibu miaka 23 sasa imepita. Baada ya kuharibika pia kwa meli nyingine, kumekuwa na tatizo kubwa sana la usafiri kwa wananchi wanaoishi kuzunguka ziwa hili, na hivyo kuathiri shughuli za uchumi na uzalishaji. Hivyo basi ni wazi kuwa utekelezaji wa miradi hii itasaidia kutatua tatizo la usafiri kwa wanaoishi Ziwa Victoria, sio tu hapa nchini bali hadi nchi jirani za Kenya na Uganda, kwa sababu usafiri huu pia na wao wanautegemea. Kama mlivyosikia, meli mpya inajengwa ni kubwa, itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1,200 na tani 400 za mizigo. Magari makubwa, ameeleza waziri, ni matatu na madogo 20. Wakati meli ya Victoria yenyewe ina uwezo wa kubeba abiria 1,200 lakini mizigo tani 200. Na wakati huo huo MV Butiama ina uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 100 za mizigo. Ukijumlisha zote, maana yake patakuwa panabebwa abiria 2,600 pamoja na tani zinazozidi 700. Hongereni, hongereni sana sana. Ndugu zangu, utekelezaji wa miradi hii ambao tumefanikiwa kuutekeleza katika kipindi hiki cha awamu ya 5, shukrani ziwaendee Watanzania wote. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wote tulioko hapa pamoja na wale ambao hawakufanikiwa kuja hapa, wameshiriki katika kufanikisha swala hili. Mimi na wasaidizi wangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Rais, Bunge likiongozwa na Mheshimiwa Spika, mawaziri na manaibu waziri, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, wakuu wa mikoa, viongozi wa chama changu, makatibu tarafa, makatibu kata, wenye viti wa vijiji, wa Tanzania wote, ninyi ndio mmetoa mchango wa kupatikana kwa bilioni 153 ambazo zimewezesha ujenzi wa hii meli. Ninawapongeza sana ndugu zangu. Mimi ni kiongozi tu ninayeshiriki katika ujenzi huo, lakini watekelezaji ni ninyi. Naomba tujipongeze hata kwa makofi mlioko hapa kwa niaba ya Watanzania wote. Tanzania oye! Tanzania oye! Na hii ndugu zangu inadhihirisha wazi kwamba siku za nyuma tulifikiri Tanzania hatuwezi. Tulifikiri kuombaomba ndiyo kutatusaidia, na huku ndiyo kulileteleza miaka 23 baada ya ajali ya meli ya MV Bukoba hatukuweza kununua hata mtumbwi. Huu ndio ukweli. Ni kwa sababu tulifikiri wapo wafadhili watakao kuja kutupa. Na hata sasa hivi tungeendelea na mawazo haya, tungesubiri hata mpaka miaka 100. Huo ndio ukweli. Ukisubiri vya bure, ukisubiri vya kupewa, vina madhara yake. Kwa hiyo mimi nawapongeza Watanzania kwa kuamua. Nilipokuwa nikiahidi wakati wa uchaguzi mwaka 2015 kwamba nitanunua meli, kwanza sikujua hata hela nitazipata wapi. Kwa sababu baada ya kutoka hapo nikasema wameshindwa hawa wote miaka yote iliyopita, mimi nitainunua hii meli. Lakini kumbe uwezekano upo, pesa zipo nyingi, zinachezewa na mafisadi. Mafisadi wanachezea fedha za Watanzania.
Hata sasa hivi ugonjwa wa ufisadi bado upo, haujaisha. Na hili lazima tuzungumze ukweli kwamba ni lazima tufanye mabadiliko ya kweli kwa ajili ya kuitengeneza nchi yetu. Kwa nini tuweze sasa hivi? Kwa nini bilioni 153 zipatikane leo? Kuna miujiza gani? Ni kwa sababu Watanzania wote kwa pamoja tumeamua kwamba tunataka hili na linafanyika. Ni kwa sababu Watanzania kwa dhamira moja tumesema sasa kutegemea misaada inatuchelewesha. Tungeomba hapa msaada au mkopo tungekula shida. Kwanza anayetukopesha lazima amue yeye mwenyewe na kukopesha wapi. Wakati tukisubiri mkopo ni lazima tufanye sisi wenyewe. Na hili ndugu zangu ndio limetufanya tuweze kuanza kujenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza na kutoka Tabora kwenda Kigoma. Tumefika Dodoma. Zaidi ya trilioni 7.026 zinatumika. Hakuna mkopo, ni fedha za Watanzania. Hongereni Watanzania. Na ndiyo maana tumeamua katika tatizo la kumaliza umeme tumeweka mradi wa trilioni 6.5 katika bwawa la Nyerere. Hakuna mkopo, ni fedha za Watanzania. Hongereni Watanzania. Haya watu wanaweza kuyaona kama miujiza, lakini ni ukweli unaoishi. Kwa nini treni ilikuwa haiendi Moshi? Kwa ndugu zangu wakina Bwasheshi ni ngapesa oshonko rentiani pamoja na wapale Nyamathiki tukintu ni Mshombe, ilikuwa inafika wakati wa Christmas au sikukuu zao, ajali pia watu wanategemea kupata ajali. Miaka 26 nafikiri, miaka 26 treni haijawahi kukanyaga Moshi. Wakati wa Nyerere treni ilikuwa inakanyaga, akaja Mwinyi ikastop. Ndio ukweli. Ni lazima tuzungumze hapa, tusipousema ukweli tutakuwa tunadanganyana. Miaka 26 haikukanyaga treni Moshi. Kwa lugha ya Kisukuma tungejiuliza why? Lakini tumeamua leo treni inaenda huko. Mtu wa kawaida anaweza akaona ni maajabu. Sio kwamba tulikuwa hatuna hela, hatukujipanga vizuri, hatukuweka priority ya fedha tunazozikusanya kwa ajili ya maendeleo ya kweli ya wananchi. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo nawapongeza sana Wizara ya Ujenzi, nawapongeza sana TRC chini ya uongozi wa Kadogosa. Na Kadogosa ni kang'ombe kadogo ambako hakajapandwa. Sasa sifahamu kwa nini walimpa hilo jina, kwa sababu angeitwa Kayagamba, lakini akapewa Kadogosa. Sijui bado ni Kadogosa mpaka leo, hilo sifahamu. Lakini wanafanya kazi nzuri. Kwa sasa hivi ukarabati unaendelea kama alivyoeleza waziri, na waziri nakupongeza sana kwamba ukarabati ukishamalizika treni yetu ya zamani itakuwa inabeba mizigo ya kutosha. Lakini tunapanga sasa hivi mikakati ya kuanza pia kuanza kujenga, kuitangaza ile sehemu ya kutoka Mwanza kwenda Isaka nayo ianze kujengwa standard gauge, ili wanaotoka Dodoma na wanaotoka huku wakutane.
Sasa msiniulize hela nitapata wapi, zitapatikana tu. Mafisadi bado wapo, tutalala nao mbele mpaka wazitapike zote. Na ndiyo maana nasema ndugu zangu, mimi ninawapongeza wote wa Tanzania, wote. Meli hizi zikarabatiwe 5. Hata hii ya Umoja ilikuwa haiendagi Uganda, ilikuwa imeshakufa. Leo inabeba mizigo inaenda. Hivi vyote viliachwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Mungu akamsamehe dhambi zake kama alizonazo, apumzike kwa amani huko alipo. Aliipenda Tanzania, alikuwa na mawazo ya kuiendeleza Tanzania. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kuipongeza hii wizara kama nilivyosema kwa kazi nzuri. Lakini nawapongeza kwa kazi kubwa wanazozifanya kuimarisha na kuboresha huduma za usafiri wa majini nchini. Mbali na miradi hii mitatu katika Ziwa Victoria, lakini kupitia mamlaka ya bandari TPA mmetengeneza meli 3 katika Ziwa Nyasa na zinafanya kazi. Aidha, mko mbioni kuanza kukarabati meli kubwa za MV Liemba katika Ziwa Tanganyika. Zaidi ya hapo, kupitia TPA mnasimamia ukarabati wa bandari zetu za Dar es Salaam, Mtwara, Tanga na pia kwenye maziwa yetu yote makuu ikiwemo Ziwa Victoria ambako mnaendelea na ukarabati wa bandari ya Mwanza, Kemondo, Bukoba, Kwemkwikwi, Nyamirembe, Lushamba, na mwaka huu mnatarajia kuanza ukarabati wa bandari ya Musoma. Vile vile mmelifufua shirika la uwakala wa meli TASAC. Hongereni sana Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kazi kubwa mnazozifanya. Lakini kwa namna ya pekee na uopongeza uongozi wa kampuni ya huduma za meli chini ya ofisa mtendaji mkuu wake Bwana Eric Hamisi. Hongera sana Bwana Hamisi kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuimarisha kampuni yenu. Kampuni ilikuwa imekufa, ilikuwa inaliwa tu, ilikuwa ya ajabu. Na mnafahamu kampuni hii zamani ilikuwa na meli zipatazo 14. 14, ikiwemo meli ya utalii. Lakini kutokana na uongozi mbovu, vitendo vya wizi na ubadhirifu, meli zote ziliisha, ikabaki meli moja tu ya MV Clarias. Lakini tangu tumempata huyu na uongozi mzuri Bwana Hamisi, utendaji kazi wa kampuni umeimarika. Hivi sasa wana meli 4 zinazofanya kazi: MV Clarias, MV Umoja, MT Sangara na MT Wimbi. Hongera sana, hongera sana. Miaka ya nyuma kama walivyosema, hata mishahara walikuwa hawawezi wakalipiana, ikabidi tutoe serikalini. Lakini hata utendaji ulikuwa wa ajabu ajabu. Meli zikiwekewa mafuta wanauza mafuta watendaji hawa. Mzigo wa kulipia 20,000 unalipwa 1,000. Palikuwa na mizigo hewa, palikuwa na abiria hewa, palikuwa na tiketi hewa. Huo ndio ukweli. Paliletwa mama mmoja hapa tangu enzi za Mheshimiwa Mwandosya, alikuwa mlaji tu. Nasema uongo watendaji? Bado yupo. Enzi za Profesa Mwandosya. Kwa mlaji kweli huyo mama. Wakina mama huwa waaminifu, lakini huyo alikuwa wa ajabu kweli. Kwa hiyo Bwana Eric, tunakupongeza sana. Tunakupongeza sana. Na hii inakwenda sasa Na maelezo yangu kuwa kwenye serikali hii saa nyingine wasimamizi wapo wazuri sana, na saa nyingine vijana ukiwapa kazi wanaweza. Huyu bwana Eric kwanza sura yake nzuri, lakini sasa kukupongeza leo usije ukavimba kichwa. Lazima hizo dosari dosari ndogo zirekebishwe, na hasa hili swala la bei ya mizigo. Sasa sifahamu bei ya mizigo huwa inapangwa na TPA au inapangwa na MCCL. Sasa hilo mtaliangalia ndani. Lakini nimefurahi pia mipango yako ya kununua meli itakayokuwa inaenda Komoro wapi na kadhalika. Na nafikiri hili ni sawa na mimi nalisapoti kabisa. Wewe Samia ulisapoti hilo? Waziri Mkuu ulisapoti? Mawaziri mlioko hapa msapoti? Wakuu wa mikoa? Kwa hiyo wote mnasapoti, si ndio? Basi mwaka kesho, Mheshimiwa Spika, turuhusu tuweke bajeti ya kununua meli. Ndugu zangu, nilipokuja Mwanza wakati wa kampeni nilieleza dhamira yangu na ya chama changu ya kutaka kuifanya Mwanza na ukanda huu wa nchi katika ukanda wa maziwa makuu Mwanza pawe eneo la biashara. Hata hivyo, kama mnavyofahamu, ili sehemu iwe ya kibiashara ina masharti yake. Na sharti kubwa ni kuwa na miundombinu imara yenye uwezo wa kusafirisha bidhaa. Na hiyo ndiyo sababu tunatekeleza miradi hii mitatu, ikiwa ni kuimarisha usafiri wa majini, tunajenga pia barabara na madaraja. Kama nilivyosema jana, tumeweka pia daraja kubwa la pale Kigongo kwenda Busisi. Lakini sambamba na hayo tumefanya upanuzi wa uwanja wa ndege, kiwanja cha ndege cha Mwanza. Na leo nafikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya hapa anakwenda kuweka jiwe la msingi la jengo la abiria pamoja na kufungua lada katika ukanda huu. Lakini pia ninafahamu makamu wa rais baada ya hapa anaenda Sekou Toure, kuna mradi wa kufanya leo hii hii. Kwa hiyo miradi Mwanza ni mingi, na nataka kuambia ni mingi kweli. Mwanza oye! Na ndiyo maana naenda haraka haraka nimalize hotuba yangu nisiwapotezee muda wengine. Yako mengi yamefanyika kwenye huduma za afya, yapo yamefanyika, na nisingependa kuyazungumza kwa sababu mpaka x-ray, jengo la kushughulikia masuala ya kansa limeshajengwa. Hospitali za wilaya ya Kwimba, Magu pamoja na vituo vya afya 14 vyote vimeshajengwa. Sekou Toure imeimarishwa, lakini pia hospitali mpya mbili za wilaya ya Buchosa na Ilemela nazo zinashughulikiwa. Haya ni katika masuala ya afya, ukiachia bajeti kuongezeka. Kuhusu huduma za maji, mnafahamu kuna mradi wa Lake Victoria Water and Sanitation Project ambao pamoja na maeneo mengine ambayo yanashughulikiwa kuhusu maji, Misungwi, Sengerema, Magu na Nansio na kadhalika. Ninajua siwezi nikayatumia haya muda huu wote kuzungumza. Na napewa taarifa kwamba patakuwa sasa na production ya lita zaidi ya milioni 40 kwa siku katika mkoa wa Mwanza. Lakini swala la umeme nalo ninaambiwa hivyo hivyo kwamba mahitaji ya umeme hapa ni megawatts 56.3, sasa yatakuwa megawatts zaidi ya 90. Kwa hiyo mna ziada ya megawatts 33.7. Hata kukatika katika kwa umeme sasa kumepungua. Wito wangu kwa makandarasi wanaotekeleza mradi hii ninayoiwekea mawe ya msingi leo, kampuni ya Gas Intake Company Limited ya Korea Kusini inayoshirikiana na Kangnam Corporation nayo ya Korea Kusini pamoja na Suma JKT ya Tanzania kwa upande wa meli mpya, kampuni ya STK Engine Company Limited Na kampuni ya Seikyung Construction Co Limited za Korea Kusini kwa upande wa chelezo na kampuni ya KTMI Co Limited ya Korea Kusini na Yukos Enterprise East Africa Co Limited ya Tanzania kuhakikisha kwamba zinatekeleza miradi hii kwa kiwango na kwa muda uliopangwa. Mhakikishe mnamaliza kwa kiwango na kwa muda uliopangwa, ikiwezekana hata kabla ya muda. Pesa hizi Watanzania wote wamezitoa bilioni 153. Lengo lao ni kuhakikisha hizi meli na chelezo zinapatikana mapema kwa manufaa ya maendeleo ya Watanzania wote. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa wanamwanza kujipanga vizuri ili kuhakikisha mnanufaika na miradi mingi inayotekelezwa na serikali katika mkoa wenu. Najua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko hapa, endelea kuwahamasisha pamoja na mikoa jirani, wakuu wa mikoa wako hapa wengine, katika kuhakikisha miradi hii iwanufaishe Watanzania katika kupata pesa. Sisi serikali tumejitahidi kutekeleza miradi mingi ili kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini jukumu la kujiletea maendeleo linawahusu ninyi wananchi wa mikoa hii inayohusika. Na kuhusiana na kilimo, mkoa wa Mwanza naambiwa mnajitahidi na nimeona, lakini na mikoa mingine mingi. Endeleeni kuitumia hii mvua katika kuzalisha mazao mengi ambayo yatakwenda kusafirishwa na hii miundombinu mizuri inayotengenezwa ya meli, ya reli na kadhalika. Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza haya, lakini kikubwa leo ni siku ya furaha. Watanzania tumeweza. Watanzania tumeweza, na hili ni kwa Watanzania wote. Sasa moyo wa kuweza tuuendeleze, ndugu zangu wa Tanzania. Ni lazima tuuendeleze moyo wa kujitegemea, moyo wa kulipa kodi, moyo wa kulitengeneza taifa letu ili kuhakikisha kwamba maendeleo haya ya kweli yanapatikana kwa ajili ya nchi yetu. Tumeweza haya, lakini yako mengine pia tutayaweza. Si haya tu, yako mengine yatakayokuwa yanakuja tunayaweza. Na ndiyo maana tumeweza kwa kununua ndege, tumeweza nini, yote sisi tunaweza, kwa sababu lengo letu ni jema la kuhakikisha nchi tunaipeleka mbele kwa maendeleo ya kweli. Nawapongeza pia watu wa kanda ya Ziwa kwa kuendelea kupiga vita uvuvi haramu. Sasa samaki wazuri wazuri wakubwa wameanza kupatikana. Ndugu zangu, nisingependa kutumia muda mrefu sana. Nipende tena kushukuru sana kwa hatua hii ya kunikaribisha, lakini niwashukuru sana uongozi wa Mwanza, mkuu wa mkoa, mwenyekiti na viongozi wote, ma-DC, marasi, kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini niwashukuru mikoa jirani, mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga kwa mashirikiano haya makubwa mnayoyaanzisha ya kikanda, ambayo nimeambiwa yamewafanya muandae sherehe za uhuru wa Tanganyika vizuri kwa pamoja. Mimi nawashukuru sana, lakini niwashukuru Watanzania wote. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawapongeza tena na wafanyakazi wa shirika la meli, chapeni kazi ili meli ziwe zinazalisha, zikiingia hizi majini ziwe kila siku kutengeneza pesa. Sitaki kusikia mimi hasara katika awamu yangu. Hasara ameshakufa zamani.
Mimi ambaye yupo anaishi ni faida. Jina la hasara limeshaisha. Kwa hiyo mtendaji mkuu kasimamie utekelezaji huu ili tufanikiwe zaidi, tununue meli nyingine zaidi. Na nina uhakika kadiri mapato yatakavyokuwa yanapatikana, utaangalia pia na masilahi ya wafanyakazi wa kampuni za meli ili yaweze kuwasaidia yaende pamoja na upatikanaji wa hizi meli. Kwa mkuu wa majeshi, ninafahamu na vijana wako hapa nimeshawaona, kuna mameja nafikiri kama watatu wanafanya kazi nzuri sana. Waangalie angalie kwenye ufalme wako siku zijazo, na wale vijana wengine wanaoshiriki hapa, mara baada ya meli hizi kukamilika waangalie. Lakini hii ni wakati mzuri wa kutumia majeshi yetu katika kujenga nchi yetu. Siku zijazo kampuni inayotumika hapa ya jeshi tutaipa miradi ya kujenga yenyewe meli. Kwa hiyo experience hii unayoionyesha ni nzuri. Ni matumaini yangu majeshi mengine yataendelea kuiga mfano mzuri unaoufanya wa kushirikisha wanajeshi katika shughuli za kuleta maendeleo katika nchi. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki miradi hii yote. Mungu abariki wana Mwanza na Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kuweka jiwe la msingi. Mwanza oye! Kampuni za meli Tanzania oye! Maendeleo oye! Kodi zetu oye! Mungu awabariki sana ndugu zangu, asanteni sana, nimefurahi sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri muongoze Mheshimiwa Rais, lakini niombe high table 2 kwa sababu ya uchechefu wa eneo lenyewe. Eric, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, naomba tafadhali muandamane na mgeni rasmi. Lakini mbunge mwenyeji tafadhali na mjoini Mheshimiwa Rais. Wengine wote naomba tuangalie kinachokwenda pale kwa sababu ya hali ya hewa ilivyo. Kwanza atapata maelezo, alafu baadaye ndipo atakwenda kuzindua rasmi. Tusikilize shughuli inayofanyika pale.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi naitwa Meja Mstaafu Abel Gordon Gwanabe.
Tukae.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa sana, naomba nitoe maelezo mafupi kwa ajili ya miradi inayoendelea. Sasa hivi ubao wetu huu hapa ni wa ujenzi wa chelezo ambacho itatumika kujenga meli mpya. Mheshimiwa Rais, huu mradi ulianza tarehe 15 mwezi wa 3 kwa kazi ambazo nimeziweka kwa ufupi sana hapa. Mradi huu tulianza kwa kusafisha site, lakini tukaanza kujenga tuta hili ambalo tunaliona hapa ambalo ni cofferdam kwa lugha ya kitaalamu, ili kuzuia maji sisi yasiingilie katika ujenzi wetu. Tukajenga lituta. Baada ya kujenga lituta, tukaweka sheet piles, vyuma ambavyo ni vya kuzuia maji, tukashindilia. Baada ya kushindilia, tukaanza sasa kuyatoa maji nje, tukayapampu yote nje, ili sasa tuanze kutoa udongo ambao hauruhusiwi, wenyewe ni dhaifu. Tukautoa ule udongo na kuutoa nje, tukaanza kuweka mawe ya nguvu sana, kina kuanzia mita 4.7 kuanzia usawa huu wa meli ambao ndio itakuwa usawa wa meli yetu ambayo itakuwa imekaa inapoendelea kujengwa. Lakini kadri tulikuwa tunaendelea kwenda chini, yani kwenye maji, kina cha kuchimba ili yale mawe tuweke ikawa inapungua. Kwa hiyo maximum ni 4.7, lakini huku ni 1.5. Baada ya ujenzi hii, lakini kazi zote kuendelea pamoja, tukawa tayari tunaanza kujenga mablock mawili, hili hapa na hili hapa, ambayo itatumika sasa kuunda meli mpya. Sasa hivi tumejiongeza, baada ya wataalamu wetu wamejiongeza kutumia eneo la nje kwa sababu mabloko haya bado yanaendelea ku accommodate materials ya ujenzi wa chelezo wa kijeshi.
Kwa hiyo sasa haya maeneo mawili ambayo hii ni 30 kwa 40 na hii 30 kwa 30 yatatumika katika kujenga hizo meli mpya. Lakini baada ya hapo kazi inayoendelea sasa hivi Mheshimiwa Rais ni hii structure mbili ambazo unaziona hapa ambapo ndio chelezo chenyewe. Hizi tayari ni nondo zimesukwa kwa nguvu sana kuanzia milimita 25 mpaka 12. Zimesukwa sasa ambazo zitaanza kubeba reli. Sasa hivi tuko katika hatua ya kuweka zege hili hapo unaliona. Tunamwaga zege ambalo litachukua uzito wa kubeba reli. Baada ya kubeba reli, kujenga reli, tutaweka clutch ambayo sasa tayari ndio itabeba uzito wote wa meli ambayo itakuwa inaendelea kujengwa Mheshimiwa Rais. Ndio. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa. Mungu akubariki sana Rais.
Karibu Mheshimiwa Rais katika tangazo linaloonyesha ujenzi wa meli mpya. Mbele yako Mheshimiwa Rais, naitwa Meja Vitus Paul Mapunda, meneja mradi wa ujenzi wa meli mpya. Kufuatia kwa taarifa fupi ya mradi wa meli hii ni kama ifuatavyo. Kufuatia utiaji saini ambao uliusimamia mwenyewe katika eneo hili mwaka jana mwezi Septemba, na usanifu wa meli ulianza kipindi hicho na kukamilika ilipofika mwezi wa 6 mwaka huu. Baada ya kukamilika kwa usanifu ule ambao ulifanywa na wajenzi wetu kampuni ya Gasentech ikishirikiana na Kangnam Corporation, zote za kutoka kusini mwa taifa la Korea Kusini katika mji wa Busan, walianza ukataji wa vyuma nchini Korea, na ukataji wa vyuma huo uliweza pia kuthibitishwa au kuhakikiwa na taasisi moja ya meli ambayo ina ofisi zake mjini Madrid kule taifa la Hispania, la Uhispania. Baada ya kukamilika huko, kuna maandalizi yalifanyika hapa ambayo ilikuwa ni pamoja na kupokea mizigo, ambapo mzigo wa kwanza ulikuwa na shehena ya mabehewa 17 ambao ndio uliotuwezesha kupata material ya kuanza ujenzi. Meli hii ina vipimo kama ambavyo ulishapewa taarifa: urefu wa mita 92.6, upana wa meli mita 17, ikiwa na kimo kufikia kwenye main deck mita 5.8. Itakuwa ina uwezo wa kubeba tani 400, abiria 1200, magari madogo 20 na malori matatu. Tunatarajia meli hii siku ambayo itakuwa inashushwa itaelea ikiwa na kimo ambacho kinazama kwenye maji mita 3.1, na siku ambayo itakuwa imeshashuka na kuanza safari ikiwa na maximum load, ikiwa na mzigo wote, itatembea ikiwa imezama kwenye maji mita 3.75. Kwa hiyo haitazama wakati wa kushusha kwa sababu haitakuwa na mzigo. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais, tuko katika ujenzi. Eneo hili ambalo unaliona chini tumewekea alama ya bluu. Hapa ndipo ambapo tumeanza kwenye ujenzi wa meli hii, na eneo hili ndio unaona haya matenki ambayo yako chini hapa. Mheshimiwa Rais, ni kwamba imegeuzwa chini juu ili kupata urahisi wa ujenzi, na tuna miundombinu ya kutumia hii kreni kubwa kwa ajili ya kuweza kufanikisha kazi hiyo ya ujenzi. Mheshimiwa Rais, meli hii kutokana na urefu au ukubwa wake italazimika injini ziwekwe mapema wakati wa kujenga tu ile foundation engine, tofauti na ujenzi wa meli ndogo ambapo injini huwekwa hatua ya mwisho. Kwa maana hiyo, wakati tutakapoanza ujenzi kwenye eneo la chelezo, tunatarajia hapo ndipo ambapo tutazifunga kabisa na main engine kutokana na ukubwa. Mheshimiwa Rais, tayari zimeshafanyiwa na factory test na kuonyesha matokeo mazuri. Tunazitarajia ifikapo mwezi wa 6 mwaka kesho kuzipokea injini hizo, Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ya,
Mheshimiwa Rais, siwezi kuchukua muda wako tena, nichukue muda mfupi sana kuelezea ukarabati wa MV Victoria na MV Butiama. Asilimia ni 65 kwa MV Victoria na MV Butiama asilimia 60. Ninavyosema hivi Mheshimiwa Rais, chombo chetu hiki hapa kama unakumbuka ulivyokuja kilikuwa nje. Sasa hivi tumekipandisha tayari kiko ndani ya doki. Kwa hiyo tunaendelea sasa kwa stage ya mwisho ambayo kitahusisha uingizaji wa mitambo mikubwa ya main engines, propulsion system kwa ajili ya uwekaji propela na pangaboya zake zote. Sasa muda huu tunavyoongea, generator zote nne zimeshafika Mheshimiwa Rais, ziko ndani ya meli. Mitambo saidizi yote, zile auxiliary pumps zote ziko ndani. Umeme unaendelea kufungwa. Kwa hiyo lengo letu liko pale pale kama ulivyosema Mheshimiwa Rais kwamba delivery time ni March. Tunakusudia mwishoni mwa mwezi huu, mwezi wa tatu, ndio meli hizi zote mbili zitumilike. Hii meli kwa sasa hivi iko doki ya Songoro kwa kukomboa muda, lakini yote iko chelezo, zimeshapigwa primer, zimeshawekwa panguliwa rangi yani ya kutu kwa kutumia utaalamu wa kisasa kabisa, sand blasting. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa ujio wako.
Ya, sasa naomba tusogee pembeni. Tayari makamu wa rais, naomba usogee, spika, waziri upo, naomba pawe wazi hapo ili waandishi wa habari waweze. Eric, simama pembeni kidogo kule, tuache nafasi katikati. Yes, sasa Mama Majaliwa na Mama Magufuli, naomba tafadhali, hebu sogeeni huku, tuache nafasi kidogo hapa. Na? Wanakuja hawa hapa, nimewaona. Ehe, sasa naomba tusogesogee pembeni ili naomba mama upite. Sasa Mheshimiwa Rais yuko tayari kabisa, anaweka mawe ya msingi hapo, makofi mengi na vigelegele. Ujenzi wa meli mpya, ujenzi wa chelezo, ukarabati wa MV Victoria na MV Butiama. Mungu atupe nini wa Tanzania. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanapongezana hapa viongozi wote, waziri, spika.